Na katibu mkuu wa Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amewarai wakazi wa Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, kusajili familia zao chini ya bima mpya ya afya ya jamii SHIF itakayotumika badala ya bima ya NHIF. Ameongeza kuwa bima hii itasimamia mahitaji yote ya kiafya ya watoto shuleni pamoja na familia zao, kwani huduma ya Wakenya wote.
Huku Wakenya wote wakiendelea kusubiri kwa kukamilika kwa mchakato wa mpito wa bima mpya ya afya kutoka kwa NHIF kuelekea kwa SHIF, Wizara ya Afya inaendelea kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa bima hii mpya.
Bless you the Father and the Son and the Holy Spirit.
Katibu mkuu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni akiongea katika shule ya wasichana ya St. Bakhita Kiburia iliyoko Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa sherehe ya kupeana zawadi kwa wanafunzi. Muthoni amewaomba wazazi kuzisajili familia zao kwenye bima ya afya ya jamii ya SHIF itakayohakikisha kuwa watu wazima na watoto wanapokea huduma hizo muhimu za afya.
There is not a single day that we want the children to be sent home because they do not have money to be taken to hospital.
Baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoa agizo kuhusiana na Edu Afya ambayo imekuwa ikihudumia wanafunzi tangu Mei mwaka wa 2018 baada ya makubaliano katika Wizara ya Elimu na Bima ya Taifa ya NHIF. Aidha, Muthoni amewaahidi wakazi kuwa serikali itaendeleza bima hii ya Edu Afya inayolenga kusimamia huduma za matibabu kwa wanafunzi kama ilivyo awali.
So the insurance scheme that used to be there for the school-going children is going to be covered in the social health insurance.
Ili kufanikisha haya, serikali imeahidi kutoa elimu bora huku ikitoa wito kwa washikadau na washirika mbalimbali ikiwemo makanisa na benki kutoa msaada unaowezesha kufadhili mpango huu. Ndongo Pauline, Runinga ya KU.